Niko mbele zako mtoto wako, nimekuja mbele zako na mikono yangu, nimekuja kukinga hekima, ujasiri na maarifa, kunena siri za Injili. Nifunike kwa ufuniko wa damu yako, niatamie mtumishi wako Baba, mimina masikio mepesi, achilia kumbukumbu nyepesi kwa watumishi wako. Ni nyakati ambazo shetani anapingana sana na kila kitokacho mbinguni. Hawa ni watu waliotoka mbinguni, wanaishi kwa taarifa za mbinguni, na neno lako ndio taarifa za mbinguni. Wawezeshe kuzipokea na kuzielewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakamata kila nafsi ya mmoja mmoja mahali hapa, ninaidondosha ndani ya chandarua cha damu ya Yesu. Ninatamka kwa jina la Yesu, yale mapepo ya kabila, yale mapepo ya kitaifa yaliyohatamia watumishi wako mahali hapa, na yapiga kwa jina la Yesu. Natamka saa hii ni dakika za kupokea kilicho cha kwako Yesu. Ninatisha falme za shetani, tawala za wachawi, ninazikamata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Chukua nafasi Roho Mtakatifu, ukitenda kazi na mwisho wa yote ukabebe utukufu, maana ni wa kwako mwenyewe. Katika jina la Yesu naomba haya nikiamini, amen. Ajili ya wasomaji, ile Zaburi ya 142 mstari wa 7, Biblia inasema hivi. Biblia inasema, uitoe nafsi yangu kifungoni, nipate kulishukuru jina lako. Wenye haki watanizunguka, kwa kuwa wewe unanikirimu. Uitoe nafsi yangu kifungoni, nipate kulishukuru jina lako. Sikiliza, kuna kufunguliwa kifungo na kuna kutolewa kifungoni. Ni mambo mawili tofauti, usije ukafananisha. Kifungo ulichofungwa unafunguliwa, lakini si kila kifungo mtu anafungwa. Bwana apewe sifa. Kuna vifungo ambavyo mtu anakuwa ndani ya gereza, mtu anakuwa ndani ya shimo, mtu anakuwa ndani ya chumba. Ndio maana Daudi anasema uitoe nafsi kifungoni. Maana yake anaposema uitoe, maana yake iko ndani ya. Huwezi kutoa kitu isipokuwa kiko ndani ya. Bwana asifiwe sana. Kwa Daudi anasema uitoe nafsi kifungoni, maana yake nafsi imefungwa. Alafu anasema nipate kulishukuru jina lako. Kwa hiyo mtu ambaye nafsi yake iko kifungoni, hata shukrani huwa hana. Si kwamba hapendi kushukuru, amefungwa. Uitoe nafsi kifungoni nipate kushukuru jina lako. Kumbe unapoona mtu hana shukrani ni dalili ya kifungo, ni dalili ya kwamba amefungwa. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Amefungwa kwenye kifungo fulani, na ndio maana hana shukrani. Anasema wenye haki watanizunguka, ile B yake, wenye haki watanizunguka kwa kuwa wewe unanikirimu. Tafsiri yake ni nini? Kumbe mtu akifungwa haonekani, yuko ndani ya shimo, yuko ndani ya chumba, yuko ndani. Unaweza ukawa unatamani uolewe, huolewi. Unafikiri shida si kwamba wewe sio mzuri, sio swala la uzuri, huonekani. Ndio unapita mtaani, ndio umejilemba, ndio unavaa vizuri, lakini huonekani. Anasema uitoe nafsi kifungoni nipate kushukuru jina lako, wenye haki watanizunguka. Huyu mtu alikuwa anashindwa kuzunguka na wenye haki. Tatizo halikuwa kwa wenye haki, tatizo lilikuwa amefungwa, haonekani. Kumbe watakuja kumzunguka baada ya kwanza kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawepo lakini haupo. Kwa nini? Umefungwa, uko kwenye shimo, uko kwenye handaki, umefungwa, uko kwenye gereza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza watumishi wa Bwana. Mungu anatumia mtu kuinua mtu. Mungu anatumia mtu kubariki mtu. Wachawi wanakufunga usionekane mbele za watu ambao wameandaliwa kukusaidia. Ni kweli kabisa kuna mtu wa kukufadhili usome, lakini hakuoni. Kuna mtu wa kufadhili uende usomeshe upate mkopo, lakini huonekani mbele yake. Umefunikwa, umefungwa. Daudi anasema wenye haki watanizunguka, wadhamini watanizunguka, watu wa kunioa wataniona, baada ya kutoka kwenye kifungo. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila kifungo kilichonimeza Kiniachie kwa jina la Yesu. Luka 13 mstari wa 10 na 17. Niko kwenye utangulizi, bado hatujaingia. Tuko kwenye utangulizi na kutafsiria maandiko ambayo Mungu alinipa kwa ajili ya kuiandaa hii semina. Akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka. Mara hiyo akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi akakasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njoni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi aende naye kumnywesha? Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahim, ambaye shetani amemfunga miaka 18, miaka 18 hii haikumpasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Aliposema haya, wakatahayari wote walioshindana naye, mkutano wote wakafurahi. Aliposema haya, wakatahayari wote walioshindana naye, mkutano wote wakafurahi kwa sababu ya mambo matukufu yaliyotendwa na yeye. Bwana asifiwe sana. Huyu mwanamke tunaona alifungwa, alipindana, hakunyoka. Unaweza ukafungwa wakakupinda pinda. Bwana asifiwe sana. Wakakupinda pinda, kila unachokianza kukifanya kinapinda, kila unachokifanya unakuta matokeo yake si yale uliyoyatarajia. Wamekupinda kwenye ulimwengu wa roho. Kwa Yesu akamponya. Ilikuwa ni siku ya Sabato. Biblia inasema wakamwinukia, wakamwambia, je, ni halali kuponya mtu siku ya Sabato? Bwana asifiwe sana. Tafsiri yake ni nini? Kuna watu wamekufunga na wanafaidika na kifungo chako. Utakapofunguliwa watatafuta sababu, watakasirika. Kwa nini umefunguliwa? Kwa sababu ulikuwa unanufaika na shida ulio nayo. Bwana apewe sifa. Unapoona kichaa anatafuna tafuna vitu barabarani haeleweki, kuna watu wanajenga magorofa kupitia yule kichaa. Kuna watu wamemfunga wananufaika kupitia yule. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtu huyo anapofunguliwa wanakasirika. Yesu akawaambia, nyinyi wanafiki, kuna mtu hapa hafanyi kazi anazoziona hazina kusubiri siku ya Sabato. Huyu mwanamke ni uzao wa Ibrahim. Hebu sema uzao wa Ibrahim. Unaelewa tafsiri yake? Maana yake ni mtu wa maagano na Mungu, lakini alipindana. Anasema huyu ni uzao wa Ibrahim, lakini shetani amemfunga miaka 18. Sikiliza, shetani hafanyi kazi bila maagenti. Shetani ni roho, nimesema jana hapa, ili afanye kazi anahitaji mwili. Mungu ni roho, ili afanye kazi anahitaji mwili. Kwa mwili anaotumia shetani ni mwili wa mtu, na mtu huyo ataitwa mchawi. Kwa yule mwanamke alikuwa amerogwa na wachawi miaka 18, lakini ni uzao wa Ibrahim. Akumbe unaweza kuokoka alafu wakakuroga. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukawa uzao wa Mungu, wa agano la Mungu, na bado ukarogwa. Wathesalonike, Biblia inasema ya kwamba Wathesalonike ile sura ya 2 mstari wa 18, Paulo anasema mimi Paulo nimetaka kuja kwenu mara moja mara mbili, shetani akanizuia. Paulo mtume, mhubiri, mwalimu, shetani akazuia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi anafundisha uchawi huyu mtumishi, kumbe tumepona, uchawi hautuhusu tuliookoka. Wewe Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Anasema baadaye wale watu wakatahayari. Lazima maadui zako watahayari kwa jina la Yesu. Tunaanza. Nilikuwa naweka utangulizi. Hebu mwambie jirani yako tunaanza. Uchawi ni nini? Siwezi kukufundisha kifungo cha uchawi wakati hujui uchawi. Mtu asiye wa Mungu, asiye wa rohoni, akiona tunafundisha uchawi anasema hawa watu hawajaokoka nini? Wamekuta wapi mambo haya? Lakini Biblia neno uchawi limeandikwa zaidi ya mara 8. Neno mchawi limeandikwa zaidi ya mara 14. Neno wachawi limeandikwa.
Mara nyingi sana kwenye Biblia. Kwa wachawi wapo. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Uchawi ni nguvu ya giza inayotumiwa na wafuasi wake kuleta uharibifu kwa wengine. Uchawi ni nguvu ya giza inayotumiwa na wafuasi wake kuleta uharibifu kwa wengine. Uchawi ni ufundi wa kutumia nguvu za giza katika kuharibu wengine. Bwana asifiwe sana. Lengo kuu la uchawi ni kuharibu. Hakuna ajenda nyingine. Yaani mtu anapotafuta uchawi, usije kufikiri kwa ajili ya kazi nyingine, ni kuharibu. Biblia inasema mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Ndiyo kazi ya shetani. Kwa hiyo kazi ya shetani ya uchawi ni kuharibu. Ni ufundi wa kutumia nguvu za giza kuleta uharibifu kwa watu wengine. Biblia inaeleza uwepo wa wachawi katika Agano la Kale na Agano Jipya. Inaeleza Biblia. Mtu mmoja tufungulie Matendo sura ya 8 mstari wa 9. Matendo sura ya 8 mstari wa 9. Kama hujapata mimi nasoma. Matendo 8:9. Matendo 8 mstari wa 9.
Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Samaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa.
Ndiyo. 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 Yes.
Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa.
Sikiliza, huyu mtu Simoni ni Muislamu, ni Mkristo. Bwana asifiwe. Simoni ni Muislamu, ni Mkristo. Ni jina la Kikristo hili. Ni mtu wa Kiyahudi, ni mtu wa Kiebrania, ni uzao wa Ibrahim, lakini mchawi. Wamemsikiliza watu kuanzia aliye mdogo mpaka mkubwa, wasema huyu ni uwezo wa Mungu ulio mkuu, lakini ni uchawi. Kumbe kuna watu wa Kristo afu wachawi.
Amen.
Wengine wako hapa. Wewe subiri. Bwana asifiwe sana. Ni Wakristo afu wachawi. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Alikuwa Mkristo, saa nyingine mzee wa kanisa, saa nyingine shemasi, saa nyingine mwanakwaya, saa nyingine ni mshirika tu mwaminifu mzuri, lakini mchawi. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Jana nimewapa ushuhuda kwamba kuna mtumishi mmoja akasema kwa kuomba maombi ya kuua wachawi ni dhambi. Nikamwambia hajamjua Mungu vizuri. Hajamjua Mungu vizuri. Jana nimewaambia mchawi sio mtu kama wewe. Ili awe mchawi lazima auze roho yake kwa shetani. Akishaiuza anapewa roho ya uchawi, ndio inakuwa ndani yake. Hawezi akawa mchawi bila roho ya uchawi. Kwa kama ana roho ya uchawi, sikiliza, mnyama ni mnyama kwa sababu ana roho ya unyama. Mtu ni mtu kwa sababu ana roho ya utu. Mchawi ni mchawi kwa sababu ana roho ya uchawi. Kasoma Wafalme wa Pili 17 anasema wakajiuza nafsi zao wapate kufanya maovu mbele za Bwana. Maana yake yule ameuza roho kwa njia ya sadaka. Hazina yako ilipo ndipo utakapokuwepo na moyo. Alipoenda kutoa sadaka akapewa roho nyingine. Kwa hiyo hana huruma kama ulivyo wewe. Ndio maana haoni shida kula mtoto, haoni shida kula mama, haoni shida kula baba. Yeye sio mwanadamu kama wewe. Kwa hiyo ukimwonea huruma umeingiliwa, atakufyeka mpaka umalizike. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sikiliza, Mungu hapendi kumtesa mtu. Mungu hapendi kumsumbua mtu. Fungua Maombolezo sura ya 3. Sura ya 3 mstari wa 31. Kuwahuzunisha wanadamu wala moyo wake, asema Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala moyo wake haupendi kuwahuzunisha. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Wala kuwahuzunisha. Kwa hiyo ukiona mtu unateseka, ukiona mtu unahuzunika, umerogwa. Moyo wa Mungu haupendi kutesa mtu. Ukiona unateseka, umerogwa. Hata usiposema amina. Biblia inasema moyo wake haupendi kuwatesa wanadamu. Kwa hiyo ukiona mtu unateseka, kuna shida mahali. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Ukiona mtu unateseka, kuna shida sehemu, si ndio? Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sikiliza, nyuma ya kila tukio kuna roho inasukuma tukio hilo.
Ngoja niwafundishe leo. Ulimwengu wa roho hauna bahati mbaya. Kuna watu hawaelewi. Ulimwengu wa roho hauna bahati mbaya, mpendwa. Ukiona jambo limetokea lilipangwa. Mtu amekufa ghafla ilipangwa. Kafia usingizini ilipangwa. Kapata ajali ilipangwa. Hakuna bahati mbaya kwenye ulimwengu wa roho, haipo. Bahati mbaya ipo hapa duniani. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Ukiona kuna tukio, ujue nyuma iko roho. Unapoona nahubiri hapa, kuna roho inaniboost iko nyuma yangu. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kitu hakitokei bila roho kuwa nyuma ya kitu. Matendo 13, tusogee Matendo 13 mstari wa 6 na wa 9. Matendo 13 mstari wa 6 na wa 9. Twende, twende, twende tusogee. Ndio.
6.
Mstari wa 6 mpaka wa 9 hapo. Ndio.
Nasoma.
Ndio.
Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho.
Ndio. Ndio. Mstari wa 6. Wa 6 mpaka wa 9.
Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi,
Ndio. Ndio. Ndio.
nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikiliza neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho, akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka?
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mara kiwi kikamwangukia na giza na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema na mtu mmoja, hao watu wakisha kupita kwenye kisiwa cha Pafo walienda mpaka mji fulani, wakakuta kwenye ule mji wakawa wanaifanya kazi ya Bwana. Baadaye mfalme mmoja Kaisari, kiongozi Kaisari, tafsiri yake kwa sasa tunaweza kusema mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni kiongozi liwali. Akasema, akaagiza waje Paulo na Barnaba wamhubirie Injili. Wakati wanakwenda, kuna mtu mmoja kule alikuwa msaidizi wa yule kiongozi, anaitwa Bar-Yesu, mchawi Elima. Bwana asifiwe sana. Bar-Yesu, hiyo neno Bar-Yesu tafsiri yake mwana wa Yesu. Amen. Kama nakumbuka Petro alipojibu swali aliloulizwa na Yesu, Yesu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona. Manake Bar, manake mwana wa. Kwa huyu mchawi anaitwa Bar-Yesu, mwana wa Yesu. Neno Bar ni neno la Kiyahudi, tafsiri yake mwana wa. Kama sisi Wanyakyusa wanasema mwa, mwa, mwa Kitalu, mwa, mwa, Mwansasu, ndipo wanasema Bar. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Sasa yule mchawi anasema wakati Paulo anahubiri Injili, sikiliza, Paulo amekaa na yule kiongozi anamwelekeza neno la Mungu. Yule kiongozi anasema he, sawa. Kumbuka ndiye aliyewaita. Anasema sawa, ndio, ndio. Anamwelezea ni Yesu alikuja duniani, akasulubiwa, akafa, akafufuka, yuko mbinguni, ukimwamini unakuwa sawa. Anasema he, sawa, sawa. Wakati anaendelea, nyuma ya yule mtu kuna mchawi. Bwana asifiwe sana. Ghafla Paulo akashangaa, yule kiongozi anachange mwelekeo.
Walikuwa wanaelewana, ghafla hawaelewani tena. Tukasema mbona sio ya kawaida hii? Mbona alikuwa ananielewa? Mbona tulikuwa tunaenda? Mbona tulikuwa tunaenda, ghafla hanielewi. Biblia inasema Paulo akumbe kule nyuma ya yule Kaisari kulikuwa na mchawi. Anasema akamkazia macho, akagundua kwamba anaroga ili amtie yule mtu moyo wa kuacha imani. Bwana asifiwe sana. Wachawi wanaweza wakakuroga wakakuingizia moyo wa kuacha. Ulikuwa unafanya biashara, ghafla unaacha. Ulikuwa mfanyakazi, unaandika barua mwenyewe, unaacha. Ulikuwa mtu unaenda vizuri, ghafla unabadilika. Uliokoka vizuri, ghafla unaacha wokovu. Ulikuwa unaenda vizuri na Bwana, ghafla unakuta tu umeacha, unakuta tu umeacha. Kumbe kuna uchawi wa kukuingizia roho ya kuacha. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Ulianza uchumba vizuri, ghafla hutaki tena kuendelea. Wachawi wamekuroga, wameingiza moyo wa kuacha. Bwana asifiwe sana. Kumbe unaweza ukarogwa uache. Paulo akamwambia, wewe mchawi, wewe mchawi, adui wa haki yote, mwana wa Ibilisi, shetani mkubwa, huache kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka. Kumbe kuna njia za Bwana zilizonyoka. Iko njia mbele yako imenyoka uolewe, iko njia mbele yako imenyoka ubarikiwe, iko njia mbele yako imenyoka ufanikiwe, iko njia mbele yako umenyoka, imenyoka, imenyoka upate mdhamini, iko njia mbele yako imenyoka upone ugonjwa huo, iko njia imenyoka. Wachawi wanaroga ile njia. Tunasema kwa jina, kwa jina, kwa jina, kwa jina la Yesu, kila mchawi ambaye anaharibu njia yako aharibiwe mara saba kwa jina la Yesu. Kera bashaka sakapa. Kila anayesimama kwenye njia ya wadhamini, kwenye njia ya afya, kwenye njia ya uzima, ili aroge ile njia, tunasema kwa jina la Yesu, tunammiminia radi, tunammiminia radi kwa jina la Yesu, asagwe, ageuke majivu kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Wanaona kuna njia imenyoka, wanaanza kuiharibu haribu. Bwana apewe sifa. Lakini ni mtu anaitwa Ba, anaitwa Shemas, lakini mchawi anaitwa mwinjilisti, anaitwa mhubiri, lakini ni chawi. Anaitwa mchungaji, lakini mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Sikiliza mtumishi wa Bwana, wachawi wapo. Yule mfalme hakujua msaidizi wake ndo anayemloga, hakujua kwamba kumbe kuna mtu ananiloga nisiokoke. Kumbe tunaweza tukawa tumeweka semina hapa, kuna mtu analoga watu waache imani hii kwa jina la Yesu. Wewe mchawi, wewe unayekaa kwenye mikorosho, unayekaa kwenye misitu, unayekaa kwenye miti ya kiwira, unaroga watu wasiokoke, tunakumwagia sinki, tunakumwagia tindikali kwa jina la Yesu. Babuka, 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 tunakubabua shoko sakapa. Kuna mtu amekusudiwa aje hapa, njia imenyoka, aje atujengee kanisa. Wachawi wanaroga asije, wachawi wanaroga asije. Tunasema kwa damu ya mwanakondoo, popote ulipo, shimo lipokee, uzame. Karoboshiki sapa. Yesu asifiwe sana. Wanaloga, wanaloga hawa. Mtu wa karibu, msaidizi wa liwali, anamloga liwali. Mtu wa karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Chanzo cha vita ulio nayo ni mtu wa karibu. Bwana asifiwe sana. Nilifundisha kule Mbeya, nilisema mwanadamu ana mwili, ana roho, ana nafsi. Anapokwenda kulala, mwili unalala, nafsi inalala, roho yake hailali. Roho ya mtu haijawahi kulala hata siku moja. Roho yako hata kuwe hata TANESCO wakati ya umeme, roho ya mtu huwa hailali. Ikilala amekufa. Bwana asifiwe sana. Wanapewa sifa. Sasa kama ilali inaona, mchawi anapoenda kuloga anajua anakwenda kumloga Asumani. Asumani anayo roho na roho yake itaniona. Anatumia sheria moja, kanuni moja. Unapotafuta umbo la pembe tatu iko kanuni, unapotaka kwenda Kyela mjini iko kanuni, iko njia. Kwa hiyo nao wanatumia kanuni, wanasema kuna kanuni moja inasema hivi, roho yoyote inaweza kuwa umbo lolote wakati wowote. Kwa hiyo anajinuiza awe paka, anajinuiza awe chui, anajinuiza awe nyoka, ili anapokuja usimtambue. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu anayekuroga ni wa karibu yako. Apewe sifa. Wakati mwingine adui yako akijifanya na nguvu nguvu, anapiga piga kelele, usimsikilize, mpishe kwanza.
Mwepukie kidogo. Kumwepukia adui si kwamba umemwogopa, unampa Mungu nafasi ya mambo haya. Kwanza anamwandalia kifo kizuri. Cha pili, unapata muda wa kulea maono yako. Wakati Herode anataka kumuua Yesu, Mungu alitokea kwa Yusufu kupitia malaika akamwambia mchukue mtoto nenda Misri, kwa sababu Herode anataka kumuua. Si kwamba Mungu alikuwa ameshindwa vita na Herode. Huyu Yusufu asianze kupigana vita na Herode, apate muda wa kulea mtoto. Huyu mtoto anahitaji upendo wa baba na mama, anatakiwa akae nao muda wote, masaa yote. Hebu mpishe kwanza Herode, nenda Misri. Wamekaa Misri muda mfupi tu, Mungu, malaika anamwambia tena Yusufu, rudi na mtoto Bethlehem, kwa sababu Herode kashakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Herode wako anakufa muda si mrefu. Wewe tulia mbele za Bwana, endelea kusikiliza semina, endelea kuja kwenye semina, mwacha apige pige kelele, muda wako umehesabika, siku zake zimehesabiwa, atasagwa vipande vipande kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Yesu atukuzwe, wapendwa wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Je, sasa kuloga kupo? Kulogwa. Sasa mtumishi unafundisha kulogwa. Kupo kweli kulogwa? Kulogwa ndiyo kupo. Biblia inaeleza kulogwa kupo, Kumbukumbu la Torati. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema uchawi una kanuni zake. Hebu andika kanuni za uchawi. Nianze kukufundisha leo, nitaishia kanuni moja tu, kesho tutaendelea nyingine. Hebu uvumilie tujifunze hii kanuni moja, alafu tupige. Wachawi wanalogaje? Ziko kanuni zao, hawalogi hivi hivi, wana kanuni zao, wana mifumo yao, wana taratibu zao. Bwana asifiwe sana. Kama wako hapa leo, tunawaanika kwa jina la Yesu. Leo tunawaanika. Sikiliza unavyoroga, labda wewe unasikia tu kulogwa, hujui wanalogaje. Leo ngoja niwafunue leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tumefunga, tumesema hakuna mchawi kuluka wiki la semina hii, hakuna mchawi kuluka. Tumefuta frequency zao, tumefuta mitandao yao, hakuna kupigiana simu. Yuko wapi yule mtoto ambaye tulikuwa tunamwombea usiku hapa? Punga mkono. Nimekaona asubuhi kalikuwa kanaenda shule. Jitahidini aje yule mtoto. Walipanga kumuua usiku wa leo. Wanasema tumepanga tunamuua usiku wa leo. Tunasema ehe, tunafunga juu ya kenchi. Wako hapa. Kwa mnavyoomba mnawachoma, ila nyinyi hamjui. Na bado hatujawafungulia. Na hatuwafungui kwa jina la Yesu. Waendelee kupokea semina wakaje kuokoka. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Sasa wachawi wanalogaje? Kanuni ya kwanza, andika kanuni ya kuloga kwa kupiga mafundo. Kanuni ya kuloga kwa kupiga mafundo. Na yaona mafundo, watu wamefungwa hapa. Wewe subiri muda. Kuna watu naona kabisa hapa mmepigwa mafundo, lazima yawaachilie kwa jina la Yesu. Taelewa wanapigaje mafundo? Wanapiga mafundo. Kuna mtu amefungwa hapa. Umeolewa lakini hutaki kukaribiana na mume wako. Sio wewe. Ngoja usikilize mambo hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kanuni ya kuloga kwa kupiga mafundo. Nini maana ya kupiga mafundo? Kupiga mafundo ni kitendo cha wachawi kufunga fundo la uchawi na kunuiza maneno ya laana ya uchawi dhidi ya mtu wanayemloga. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 10 na 11. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 10 mpaka 11. Kumbukumbu la Torati 18 10 11. Kumbukumbu la Torati 18 10 11. Kumbukumbu la Torati 10 10.
Ninasoma 18 10 na
Ndio. Ndio. Ndio.
ninasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Usionekane kwako, asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu amtazamaye atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala mtu atazama no.
Asionekane. Ndio. Atazamaye bao. Ndio. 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 Wala msihiri.
Wala msihiri, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi.
Ndio. Ndio. Ndio.
wala mtu aombaye
Awaombaye wafu.
Aombaye wafu.
Kwa kama dini yako ile wanasema twende tukaombee marehemu, Biblia imekataa.
Kwa maana
Ishia hapo hapo. Anasema hivi ule mstari wa 10, asionekane mtu ampitishaye mwanawe au bintiye kati ya moto. Watu hawajaelewa. Haimaanishi kuunguza, kama unampitisha mtoto kwenye moto kama hivyo, ungue. Tafsiri yake wenzetu wale wa Mashariki ya Kati kule wana uchawi, wanapitisha watoto kwenye moto, yani ni tambiko lao, wanatumia matambiko ya moto. Bwana asifiwe sana. Wenzetu wanatumiaga matambiko ya moto, wanakoka moto, wakishakoka moto wanaanza kumpitisha mtoto, moto unakuwa chini, wanampitisha juu katikati, halindwe, asome shule, asiumwe magonjwa, asifanye, yani moto unakuwa chini kule, lile ni tambiko lao. Saa ingine kwenye moto anaweka kuku, anaweka mbuzi, anaweka kondoo, anateketea pale, ni sadaka kwa miungu yao, wanatambika. Kile kitendo kinafanana na kitendo cha watu wa Afrika wanavyotambika kwa kupitia nini? Kwa kutumia masieto, kwa kutumia jando na unyago, wanaenda wanazindika chale, wanafanya nini? Ndivyo wanavyofanya huko Afrika, hivyo hivyo ndio wanavyofanya kule mashariki Waarabu. Ndio maana wenzetu hawa Waislamu kuna tabia ile ya kuwasha mishumaa, wanawasha moto, wanafanya mambo yao pale. Bwana asifiwe sana. Wameiga kwa Waarabu, maana ni dini ya Waarabu. Kwa hiyo hivi vimetoka, ndio hivi vinavyoongelewa hapa. Ni tambiko tu kama ambalo mtu anaenda kwa mganga, wanaenda masietoni, tuisile wakianga nini nini, wanaomba kwa miungu huko. Sasa mstari wa 11 anasema asionekane mtu alogae kwa kupiga mafundo. Sikiliza, unaiona hii leso? Wamekuona na akili, wasema haka kabinti kamezaliwa au huyu mwanamke ana akili, atafanikiwa kwenye mambo yake. Tufanyaje? Tufunge akili zake. Wanaenda kuchukua nywele, wanachukua nywele zako, aidha wanakunyoa kichawi kama hauna ulinzi wa Mungu. Wakigundua na Mungu wanakuvizia vizuri vizuri unapoenda saluni, wanakuwa na wajumbe wao pale. Sisemi msiende saluni. Wanachukua vinywele fulani, wanaenda kufunga kwenye kitambaa cha uchawi, wanafunga pale. Sema sasa wanaenda kwenye madhabahu yao, wanatoa na sadaka, wananuia, tunafunga. Akija biashara yake tunaifunga, tunaifunga, tunafunga, tufanye biashara. Ila ndo fundo hili, wakilifunga hili fundo, kufanikiwa wewe sahau. Wakaona huyu mtu ana maendeleo. Sikiliza, hatua za kumiliki mali ziko kwenye miguu. Wanaanza kuvizia miguu yako, umekanyaga nyayo, wanachota mchanga, wanaenda kufunga fundo, wanafunga nyayo zako, wanakufunga, wanakufunga. Unakuta mtu unaenda unarudi unarudi nyuma, unaenda unarudi nyuma, mara ukope ushindwe kulipa, yani mara ujenge nyumba uuze, mara ununue uwanja uuze, mara ufanye hiki unyang'anywe. Maana umefunga hatua zako za maendeleo zimefungwa. Wanakufunga, wanaona huyu kwenye tumbo lake, huyu ana watoto, huyu ana wafalme, atazama askofu, atazama bunge, atazama waziri. Wanasema ehe, tunafunga kizazi. Siku umeanika nguo yako. Ndio maana msipende kuanika nguo za ndani nje. Wanakata kauzi tu tap, wanaenda kufunga, wanafunga, tunafunga tumbo lake asizae, azae matahila, azae mapoyoyo. Unazali toto nalituma chumvi linaleta kiberiti. Melogwa. Bwana asifiwe sana. Melogwa. Watoto wenzio wanaenda shule, lenyewe linaenda kwenye vibanda vya movie. Limeandikiwa litakuwa profesa, wanaloga profesa ule, wanafunga, wanafunga, tena saa nyingine wanaweza kukufunga, wanasema hey, huyu atakuja kuolewa na waziri, huyu atakuja kuolewa huyu na fulani, huyu atakuja kuwa na maendeleo sana huyu. Wanakufunga. Saa nyingine wanafunga fundo, wanaenda kumlisha mbwa, wanatupa mdomoni mwa mbwa meza. Mbwa akianza kukimbia, na utakuta mtu anaondoka nyumbani, anaacha hata kazi, yuko misele, mara Mkuyu, mara Bondeni, mara Serengeti, haeleweki anafanya nini? Kalogwa. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Saa ingine wanakuloga fundo, wanaenda kutumbukiza kwenye, wanafunga maisha na injini ya gari. Unakuta mtu anakimbia, alifanya anaendesha gari, kalogwa. Bwana asifiwe sana. Umelogwa. Wanakuloga, wanakuweka kwenye mashine zao ili uingize fedha kule.
Jitu linatembea kwenye miti, anahesabu majani ya miti 1000, 2000, 3000. Unafikiri anachekesha, kumbe ni kweli. Kalogwa. Bwana asifiwe sana. Uchawi wa fundo ni mbaya. Wengine amelogwa, ameenda kufukiwa fundo njia panda. Kani watu wanaotembea wanakuminya. Wanatembea, jamani mimi kila mtu nikimkopesha pesa hanilipi. Umelogwa. Bwana asifiwe. Umelogwa. Unakanyagwa. Unakanyagwa tu. Ulitakiwa na wewe uajiriwe, ajira zinatolewa upati na uliapply na una vigezo. Saa nyingine uko vizuri kuliko hata aliyepata kazi. Umelogwa. Bwana asifiwe sana. Wamekupiga fundo hilo. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila fundo la uchawi walilonilogea nalifungua kwa jina la Yesu. Nalifungua kwa jina la Yesu. Hebu sema funguka. Funguka. Funguka kwa jina la Yesu. Sasa hivi wanakuangalia kwenye redio zao, kwenye TV zao, wanakuangalia. Ehe, yuko anasikiliza semina ya Mwanjala, anafundishwa kufungua mafundo. Jamani, kazeni, kazeni, maana wataanza kuomba muda si mrefu, kazeni. Asifungulie. Wanakaza, unawaza chakula, unanyanyuka, unaondoka. Wamekaza. Wanakaza, unaanza kukumbuka, sifanya kile kitu, hebu niwahi, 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 niwahi. Unaondoka. Sio wewe, ni pepo limetuma likunong'oneze. Unyanyuke tu jibebe hapa, maana linajua dakika 20, dakika 5 zijazo kitu gani kitalipuka hapa. Nasema kwa jina la Yesu, kila fundo la mtu hapa lazima lifunguliwe kwa jina la Yesu. Wachawi watake wasitake, tunafungua mafundo, tunafungua, tunafungua mafundo ya uzazi, mafundo ya akili, mafundo ya kuolewa, mafundo ya kufanikiwa, mafundo ya biashara, tunafungua, tunafungua. Hebu sema fungua kwa jina la Yesu. Wanafujo sana wachawi hawa. Wanakuvizia. Ukisoma Zaburi ya 56 mstari wa 6 anasema hukutanika, hujificha, huziangalia nyayo, maana wanaiotea nafsi. Hawana shida na nyayo zako, wana shida na nafsi. Ina utajiri ile nafsi, ina nyota ile nafsi, ina baraka ile nafsi, wana shida nayo. Kwa hiyo wanataka wapitie kwenye nyayo. Ukiona mtu anauma miguu, utagundua kila anachotaka kumiliki anashindwa. Manake umiliki uko kwenye miguu. Kila akitaka kumiliki anashindwa. Kalogwa. Sio kawaida. Shida haiko kwenye miguu hii, shida iko kule ndani. Hii inauma, hii ni kiwakilishi. Bwana asifiwe sana. Mtu ni roho, ndio unasema mwili wangu. Unaposema mwili wangu, maana yake wewe sio mwili. Ni kama tu ile mwili limebeba kitu ndani. Leo lazima ufunguliwe kwa jina la Yesu. Lazima ufunguliwe kwa jina la Yesu. Lazima, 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 lazima ufunguliwe. Ya. Sikiliza mtumishi wa Bwana. Sikiliza mtumishi wa Mungu. Kuna kulogwa wakakuchelewesha hatua zako, lakini kuna kuloga wakapindisha hatua zako. Ulitakiwa uchaguliwe wewe, anachaguliwa mwingine. Wamepindisha. Ulitakiwa ufanikiwe baada ya miezi 3, unakuja kufanikiwa baada ya miaka 4. Umecheleweshwa. Umecheleweshwa. Bwana asifiwe sana. Umecheleweshwa. Kila aliyekuchelewesha leo na mfiatua kwa jina la Yesu Kristo atapike nafsi yako. Bwana apewe sifa. Usione haya mambo ni ya kawaida. Watu wanacheleweshwa. Watu wanacheleweshwa. Watu wanacheleweshwa. Mtu amelogwa akili. Jamani, naotaga ndoto wananinyoa nywele. Naotaga ndoto niko saluni. Naotaga ndoto niko sijini. Wameloga akili. Wamekufunga usio na mawazo mapya. Jamani, mimi nasumbuliwa na hizi ndoto kila siku, niko darasani, nafanya mitihani migumu, nafanya mitihani sielewi, mara niko shule ya msingi nimesoma zamani. Umelogwa. Unapoona hizo ndoto ni alamu ya Mungu, anakujulisha kinachoendelea kwenye nafsi, anasema na roho kinachoendelea kwenye nafsi yako. Nafsi imelogwa. Mara nafanya mtihani nachelewa kukusanya karatasi, mara maswali mubaoni nini. Wengine wamelogwa, wamefunga sana, sema huyu macho yake atakuja kuwa specialist, atakuja kuwa laboratory technician. Wanafunga macho yako. Akifika ubaoni giza, makaratasi mitihani, machozi yanatoka. Kalogwa.
Nileteni hao watoto kama wako huko nyumbani, naomba mlete hapa kwa jina la Yesu. Watafunguliwa wote kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Akifika darasani, wasema akifika darasani kichwa kiume. Akifika tu mtoto ni kulala, kichwa kinauma. Akitoka tu kapona. Bwana asifiwe sana. Wanasema kila akipata hela litokea tatizo la mtu kuumwa ndani. Anapata hela, katoto kameumwa. Amekatibu hela ile imeisha, kamepona. Kalogwa. Bwana asifiwe sana. Mwingine amelogwa asisimame kanisani, asiabudu kanisa moja. Ataingia hapa hayupo, anaenda kwa Kasunga hayupo, kwa Mwamemelela hayupo, anaenda kwa nani yule pale wa uwanja wa siasa hayupo, kwa Mwangonela mzee wetu pale, labda kahama. Bwana asifiwe sana. Sasa labda saizi nikaabudu na kina Oscar kwa Mwampaja, kasali miezi miwili hayupo, namkuta kwa nani? Boda. Bwana asifiwe sana. Ujaona mtu anaendesha baskeli hapa anaenda kusali boda. Wewe umelogwa. Hata kama unasali kwa Mungu lakini umelogwa. Bwana asifiwe sana. Mimi nilitoka huko ni mwana FPCT, lakini nimefika Mbeya kuna kanisa la Pentecost Bible jirani na ninapokaa. Kwa nini nisisali? Kwa nini sasa? Kwa nini msikiti ule? Sabato ile. Kwa nini usisali? Wewe unahangaika umelogwa. Mwingine ndo amelogwa hivyo. Kifundo ametumbukiza ndani ya tumbo la samaki. Amepanga leo Nandalo, wiki 4 miezi miwili kahama. Kaenda Kajunjumele. Amepanga Kajunjumele, amekaa mwaka mmoja huyo Itunge. Kakaa Itunge, kaona nini huyo yuko Majoka. Kakaa Majoka, amekaa huyo Kasala. Watu wako hivyo. We, mbona unahamama? Kule kuna wachawi sana, kule kuna nini sana. Nimebadilisha mazingira. Nini na nini na nini. Wewe umelogwa. Bwana asifiwe sana. Umelogwa. Bwana asifiwe sana. Jamani, amepigiwa fundo. Fundo lake huyo. Kafungiwa fundo. Tunayafungua mafundo yote kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tunalegeza mafundo waliokufunga kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo tunayaharibu, tunayaharibu. Wameona na watoto wenye nyota wamefunga siku zako za hedhi, unateseka, mara tumbo liume, mara kiuno, mara kichwa, mara damu isitoke, mara upitilize siku, mara tarehe zibadilike, umelogwa. Kuna majini yamewekwa kwenye tumbo, yametumwa yahakikishe wewe kila mwezi unatoa sadaka ya damu lita 2. Ndio yanakufyonza damu. Leo kwa jina la Yesu, wewe jini uliyeshika kizazi cha yule mama, achia, achia, achia. Soko sakata. Umeona watoto wanaokwenda kuzaliwa hapo ni watoto watakatifu, umeamua kuzuia, wanaenda kuzaliwa akina waziri mkuu, unaenda kuzuia, tunakupiga kwa jina la Yesu. Leo lazima mafundo ya kuachie. Umefungwa na mama mkwe, umefungwa na nani, lazima uachiliwe kwa jina la Yesu. Lazima uachiliwe. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Yaani lazima ufunguliwe. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Mwingine na nyota ya kuongea, Mungu amempa nyota. Kuna hata nyota zao ziko kwenye ulimi. Hujaona anasema kuna mtu amekufa, lakini kule alipokufa amekata ulimi. Kile kiungo kina nyota, ndio kina joti. Yeye ana nyota ya ulimi, akiongea tu hela hizo. Akiongea tu hela hizo. Sasa mwingine umezaliwa na nyota hiyo hiyo ya kuchekesha, ya kuongea mbele za watu na kibali cha kuongea. Wanasema ehe, tufanyaje? Tutafute mate yake, tufunge kinywa. Akanakuja kanajipendekeza, nimekununulia mua karibu kula mua. Unakula unakula, unatema gamba, anachukua, anaenda kufunga. Na mfunga siongee. Asikubalike lolote atakaloliongea liwe pumba. Sasa jamani, nina wazo, kaa chini. Umefungwa, umelogwa. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Ndio wanavyologwa watu, ndio wanalogwa. Wachawi wako hapa wanasema hey, amekuja kutuanika huyu. Ndio wanaloga hivyo, wanakufunga.
Bwana apewe sifa. Mwingine na nyota ya muonekano, yaani kuna watu akionekana tu hata kabla hajasema kaeleweka. Ana nyota ya muonekano tu, wakamwambia Petro, hata kuonekana kwako unaonekana ulikuwa pamoja na wale. Ana nyota ya muonekano, ana nyota ya muonekano tu, amevikwa muonekano fulani. Biblia inasema Yusufu alikuwa kijana mzuri wa uso, maana ana nyota ya muonekano. Hebu sema nyota ya muonekano. Tukamwambia Bwana, twende kutembea. Tembea. Mazingira mazuri haya, hebu tupige selfie, tupige selfie. Anapiga picha, anapeleka. Ndio huyu jamani, ndio huyu nimepiga naye picha, ndio huyu. Aseme he, ndio huyu. Tufanyaje huyu? Anajifanya anaonekana mzuri sana, kalete sokwe. Tunanuia, tunanuia, tunambandika uso wa sokwe, tunambandika aonekane sokwe mbele za watu. Hujaiona katoto kabinti kadogo, wala ni kadogo, anakwambia shikamoo bibi. Binti mdogo unaamkiwa shikamoo mama, shikamoo bibi. Hujaona? Kalogwa huyo. Kavikwa sura ya kikongwe, aonekane mzee. Ameandaliwa aje kuwa mke wa makamu wa rais. Unaona huyu 2035 atakuja kuwa mke wa makamu wa rais. Atakwenda Dar kama house girl kule Dar, atapata huduma vizuri kwa wachungaji wa Dar, watambariki, watamwombea, atang'ara. Wanakufunga. Wananisikia? Anaharibu. Anaharibu. Nimeomba na binti mmoja Dar es Salaam Tabata, namuombea mapema, sema tumetumwa na mama mkwe wa mchumba wake ili asiolewe na yule kijana. Mama mkwe hataki amuoe, tumemvika sura ya sokwe asiolewe. Kavikwa sokwe. Unakwenda kwenye interview umevikwa sura ya sokwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiongozi alikuwa mzuri, mmemchagua, wanaona huyo kiongozi ataleta maendeleo kwenye wilaya hii, kwenye kata hii, kwenye mji huu. Wanaenda kumloga, wanamgeuza, wanamgeuza na kuwa kituko. Herode ametuma askari, kamwambieni Yesu aondoke pale, aondoke. Wale askari wamekwenda, anasema Herode, Yesu tumetumwa na mfalme Herode, uondoke hapa. Yesu akasema, sikilizeni, nendeni mkamwambie yule mbweha, niko hapa leo na kesho. Herode alilogwa awe mbweha. Wanamuona mtawala, kumbe mbweha. Tunamwona ni mkuu wa mkoa wa mkoa fulani, kumbe mbweha. Amelogwa azuie maombi ya watakatifu, amelogwa azuie ibada. Kila mchawi anayeloga kiongozi wa taifa letu tunakubabua kwa jina la Yesu. Kali ya moto kwa jina la Yesu, kali ya makaa ya moto, kali ya makaa ya moto. Hebu sema teketea. Shatu sakapa. Lazima tuwaharibu kwa jina la Yesu, lazima tuwaharibu kwa jina la Yesu. Mtu analogwa asifanye kazi, lipo tu, akiamka ni TV, remote ITV, Star TV, nini nini nini. Alilogwa kifundo chake wakamlisha nyoka aliyeshiba. Nyoka aliyeshiba haendi kokote, anatulia tu pale pale. Wanajua wanasema mpaka jijowosie. Kwa anatulia pale nyoka. Na yeye aliyologewa hivyo ni mtu wa kutulia tu. Akienda kutembea anakaa kijiweni, anakaa mpaka jua linazama. Wewe twende nyumbani. Aha, nyumbani ndio linaondoka. Limelogwa. Bwana asifiwe sana. Punga mkono kama mume wako kalogwa. Haleluya. Usipunge mkono wakati mume wako yuko hapa. Mimi sitakuweko nyumbani. Bwana asifiwe sana. Wengine amelogwa mafundo, amelishwa popo. Anakuwa ametupa ziwa Nyasa. Kuanzia sasa funguka. Mafundo njia panda, mafundo makaburini, mafundo kwenye vichuguu, mafundo kwenye miti, yafunguke leo, yafunguke leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wamefunga huduma, wamefunga kipaji, wamefunga karama, wamefunga ufahamu, wamefunga akili. Vifungo vyote kwa watoto wangu viachie leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninakiuka sheria ya mafundo kwa jina la Yesu. Ninakiuka viapo vya mafundo, viapo vya mafundo, viapo vya mafundo vifunguke leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ile sadaka waliokula ili waniharibu, kuanzia leo iachishwe. Pepo, enyi majini, enyi ushirikina, enyi uchawi mlio agano na hili kila fundo kwenye visuguu, kila fundo kwenye milima, kila fundo kwenye majangwa na haribu. Hata kama ameuzwa India, hata kama ameuzwa Nigeria, hata kama ameuzwa kwenye uchawi wa viwango vya juu, hata amekatiwa rufaa na wachawi, leo tunamkomboa, tunaiita nafsi, tunaiita nafsi, nafsi yake. Njoo kwa jina Yesu, njoo kwa jina Yesu, njoo kwa jina Yesu, njoo kwa jina Yesu, njoo kwa jina Yesu. Funguka ulipofungwa, fundo lote lifunguke. Jina la Yesu. Beri ya kasa kapa kapa na nguvu za Mungu, naachilia agano la kwa damu ya mwanakondoo uzima wako ruhusu agano la uzima kutana na maisha yake. Ibua karama ya ndani, ibua utumishi wa ndani uliofunikwa na mizimu, uzibuke leo kwa jina la Yesu. Ninaharibu laana ya maisha kwa jina la Yesu. Waliofunga agano ya kwamba afe katika umri mdogo, ninaharibu na kupasua pata kasaka papapa roko shoko sakapa beri ya masoko sheketa randoroboshaka sapapa. Wewe pepo, achia huyu mtu, mtoke huyo kwa jina Yesu, mtoke. Umetumwa na ndugu yake na kujua wewe umetumwa na ndugu yake, uchawi wa kimila, uchawi wa kiukoo, kwa jina la Yesu, toka hapa, toka hapa, toka hapa. Wajumbe wa kipepo, kila aliyemkalia mafuniko ya moto uyawaandamie wote, yawafunike wote, yawafunike wote, yawafunike, yawafunike na kufuata we kiongozi wao. Umekalia ofisi yako na kufuata na kufuata na kufuata na kufyeka na kufyeka na kufyeka kwa jina la Yesu. Haya kweli, saa hii nimeshaangamiza maadui zako, nafsi yako naiita kila iliposhikiliwa itoke. 1, 2, 3, glory, njoo hapa kwa jina la Yesu. Mwache shapona. Lete huyo hapa, sumbue hapa. Anaitwa nani? Jessica, kwa jina la Yesu. Jessica, kwa jina la Yesu. Jessica, kwa jina la Yesu. Enyi mapepo, kundi lote la mapepo yaliyotuma kumsimamia, kelele kelele na kuapisha kwa jina la Yesu. Wote mliokaa huko ndani, wote mliokaa huko ndani, ninakamata mnyololo, mnyololo wa ng'ombe, mnyololo wa plau, ninawafunga shingo zenu, na wafunga na wafunga na wafunga na wafunga kwa jina Yesu, mkose pumzi ya kutoka, mkose pumzi ya kuingia, kuanzia sekunde hii kwa jina la Yesu. Na kuita Jessica popote ulikofungwa, maadui zako nimeweka chini ya ulinzi, hawana la kukufanya. Na kuita mara tatu, Jessica, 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 kwa jina la Yesu, njoo hapa kwa jina la Yesu. Kapona huyo, mwacheni. Kuna mwingine? Yuko wapi mwingine? Mwacheni, kapona huyo. Hizo ni mbwembwe za mapepo. Yesu aliwaambia wakoma wale, nendeni kwa makuhani. Wakati anawaambia waende, walikuwa bado wana ukoma. Kwenye ulimwengu wa ukoma haukuwepo. Unaweza ukafukuza pepo likajifanya inajigamba, limeshaisha. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Njoo hapa wewe dada. Huyo, njoo hapa. Unaitwa nani? Nani? Jeni. Jente. Umewahi kuota ndoto umekufa? Hujawahi kuota ndoto umekufa? Umewahi kuota ndoto unatumbukia shimoni? Unaotaka ndoto gani? Unaotaje? Unaotaje? Okay, asikie. Sikilizeni ya utumishi wa Mungu. Mungu ni mwisho wa mambo yote. Huna imani, kaa kule, tuachie kazi. Amina, watumishi wa Mungu.
Huyu lazima apone.
Amina.
Hatuwezi kusema kila alipoenda Yesu alitenda mema, tunaimba alafu tunashindwa kuombea watu.
Amen. Amina.
Unapoona mtu hana akili, ngoja niwafundishe sekunde mbili. Wachawi wanachofanya, kuna mtu hawamfungi, kuna watu nafsi zao hazifungwi, zinachukuliwa, zinahamishwa kwenye miili yao. Zikishahamishwa wanarejesha, wanaleta nafsi ya utumwa, wanaiweka ndani, ama wanaweza wakaifunika nafsi yake wakaiweka nafsi nyingine. Uliyekuwa mtu amefanya kitu afu anakuwa mbishi, sijafanya. Ni kweli hajafanya, ila alifanya. Aliyekuwa anafanya ndani yake hakuwa yeye, ni mwingine. Elisha alimwambia Gehazi, ulipokwenda kuchukua sadaka kwa Naamani, moyo wangu ulienda na wewe.